Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen bwana. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ukizingatia kwamba siku ya leo ni tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku ya Jumapili, ambapo siku hii bwana ni siku adhimu kabisa kwa moja kati ya wasanii wa mtu mzima Harmonize kutoka pale Konde Gang. Bwana hapa nazungumzia IBRA. Bwana IBRA leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ni birthday. Ni siku ambayo ameongezeka umri kidogo, mwaka mmoja umeongezeka. Hatujawekwa wazi kwamba ana umri gani, lakini kupitia page yake ya Instagram ameposti kuhusiana na siku yake hiyo, na pia vile vile watu wengi sana kutoka katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide wameposti kuhusiana na hiyo issue. So IBRA bwana, baada ya kuposti picha na kuzungumzia hiyo issue ya kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, kuna mambo mengi sana yameibuka. Moja wapo ni kwamba kuna kitu kizito kweli kweli ambacho amekifanya Harmonize kuhusiana na siku hiyo ya IBRA, ambayo amehusisha pia vile vile na mafanikio au hatua ambayo ameipiga katika game lake la mziki wa Bongo Flava, kama yeye mwenyewe anavyomuita kwamba King of New School. So kwa upande wa IBRA bwana ni kwamba yeye mwenyewe ameposti pale +1, akaweka pale alama ya kopa, akasema kwamba bwana sorry, akasema kwamba happy birthday to the new king of new school, hashtag the king of new school album, it's out, link on bio. Bwana, na akamtagi pale mtu ambaye amempiga picha akampa credit. So ni kwamba IBRA bwana ameachia album. Nadhani kwa watu ambao wanafuatilia mziki wa Konde Gang watakuwa wanafahamu kwamba kijana huyu wa Kimakonde ameachia album, na katika album yake bwana, of course album yake inafanya poa. Katika album ambazo zina top album chart kwa upande wa Audiomack sasa hivi ni IBRA King of New School, Diamond Platinumz First of All, Harmonize High School, Zuchu I Am Zuchu na Mbosso Definition of Love. Bwana, lakini pia vile vile trending album kwa upande wa mitandao mingine, kwa sababu sio tu upande wa Audiomack, lakini pia vile vile kuna platform tofauti tofauti pia kwa upande wa Afrika. Trending album ni ya IBRA, and then kuna TX inaitwa Fire Piano na wasanii wengine kibao. Lakini pia vile vile kwa upande wa iTunes pia ngoma ya IBRA pia inafanya poa sana. So yeye mwenyewe pia ameposti mafanikio hayo ya album yake hiyo, japokuwa watu wengi sana labda hawaja notice, lakini of course tunafahamu kwamba IBRA ameshaachia album ambayo inafahamika kwa jina la IBRA The King of New School. Bwana, lakini pia vile vile album hiyo, kama ulikuwa labda hujapata full detail kuhusiana na hiyo album, ni kwamba album sasa hivi bwana inapatikana almost katika social platforms zote, na album of course imejitosheleza. Album imejitosheleza ikiwa na track list ya ngoma kadhaa. Ngoma ziko takriban 17. Ngoma kama vile Sitosema, Tunapendana, Usiku Mwema, Maumivu, Aya, Tusamehe, Kiti, Kusudi, Kilio, Sielewi, Bodi, Nimemuotea, Yoyo, Wanita, Nitasimama, alafu kuna Devuti, alafu kuna ngoma nyingine inaitwa Utamu ya 17 hiyo. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini pia kwa upande wa Harmonize sasa, kitu ambacho amekifanya ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba Harmonize bwana, kwanza kabisa amemuishi birthday msanii wake, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba ameweka ujumbe, ambapo katika huo ujumbe bwana ni kwamba Harmonize amezungumzia wasanii ambao IBRA, international artist ambao IBRA amewashirikisha katika album yake hiyo ya The King of New School. Harmonize ameandika kwamba the king was born, the king was born, Chinga Day, more life bro, congrats on your new album. Kwenye album yako kuna sauti za wasanii hawa wa kimataifa. Yani Harmonize bwana ametaja wasanii ambao wapo katika album ya IBRA ambao ni wa kimataifa, yani hawa ni international artists. Na kiukweli hii album ya IBRA bwana tulitegemea kwamba ataiachia na matukio na event moja nzito. Unajua kwamba katika release za album hususan kwa wasanii kama hawa Ni kitu ambacho kinaweka mark katika mziki wao. Bwana, album ya kwanza kabisa ya IBRA watu walitegemea kwamba kutakuwa kuna bonge moja la tukio na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaona mambo ni kimya mpaka hii leo, lakini album imekuwa released in a low key, lakini still imefanya poa. So tunaisikilizia, tunaangalia mambo mengine kama kuna chochote kitafuata kuhusiana na brand launch au listening party ya album hii na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize ndio hivyo ametaja wasanii kadhaa ambao wapo katika hiyo album ambao ni wasanii wa kimataifa, ambapo idadi bwana inafika wasanii takriban 6. Katika album yenye ngoma 17 kuna wasanii takriban 6 wa kimataifa. Kwanza kabisa kuna bidada yule ambaye anakwenda kwa jina la Mood Elka, ambaye huyu yeye aliimba ule wimbo wa Songi Songi kama unakumbuka, ambao alifanya na remix na Alikiba, lakini pia tukamwona tena hivi karibuni alikuwa yuko na Jux. Mwanadada huyu bwana yupo humo katika hiyo album. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika hiyo album. So anaitwa Mood Elka, yule dada aliimba Songi Songi yupo, amemtaja huyo Harmonize. Lakini pia vile vile kuna msanii mwingine anaitwa Zaza ambaye yeye ni msanii au Islax, bwana huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wapo katika album hiyo, ambapo huyu jamaa bwana yeye tunamuona sana anafanya tu almost worldwide. Ndio maana hata Harmonize mwenyewe amesema kwamba huyu ni msanii wa kimataifa, amefanya kazi, ameonekana akiwa yuko Switzerland, Toronto, Canada na sehemu nyingine tofauti tofauti. So ukiachana na huyo pia vile vile ni kwamba amemtaja pia msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Baby Boya V, Baby Boya V. Huyo naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao walipata hiyo nafasi. Naye pia ni msanii ambaye kiukweli wa kimataifa. Of course tumeangalia bwana anafanya show almost worldwide, na huyu jamaa ana blue tick. Huyu ni msanii nadhani kama sikosei ametoka mbele. Kuna Roberto msanii kutoka Zambia, kuna Official Waje naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshirikishwa humu ndani. Huyu ni msanii wa ngoma za Kiafrika zaidi, na hata wimbo wake ambao amefanya na IBRA pia ameshare katika ukurasa wake wa Instagram. Ni msanii nadhani kutoka Nigeria kama sikosei. Lakini pia vile vile kuna msanii mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Smash Bracket. Huyu ni yule msanii katika wale bracket, kama unakumbuka wale bracket, kundi la bracket la Nigeria wale wawili, basi kuna huyu jamaa anaitwa Smash Bracket yule mweupe. Ndiye pia vile vile ni mmoja kati ya wasanii ambao IBRA amewashirikisha katika ukurasa, katika album yake hiyo, ambapo Harmonize mwenyewe amewapa shout out kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hao ndo wasanii 6 ambao ni international artist ambao IBRA ameshirikiana nao katika delivery ya album hiyo The King of New School. So kama umesikiliza album ya The King of New School ya IBRA kutoka Konde Gang, ina track 17. Hebu tutajie hata track moja au ngoma moja ambayo umeikubali kutoka katika album ya IBRA ya The King of New School hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.